Karibu katika darasa la leo. Hapa tunaangalia usanifu wa maandishi. Kwanza tutadurusu maana na kisha tutaangalia vipengele vingine muhimu. Usanifu wa maandishi ni ufundi au ustadi wa kufanya jambo kwa kutumia lugha. Ni kwa vipi msanii anaifuma lugha katika kujadili jambo fulani. Usanifu wa maandishi ni utaalamu wa kuchunguza maandishi na kupata mbinu muhimu zilizosaidia kukamilisha habari fulani. Au unaweza kusema ni kitendo cha kuchunguza mbinu mbalimbali za kifani au za kisanaa ambazo zimemuwezesha msanii au mwandishi kufanikiwa au kutofanikiwa katika kuandaa kazi yake. Vipengele muhimu vya kuzingatia katika usanifu wa maandishi: moja ni aina ya matini, yaani kazi iliyoandaliwa. Katika kuangalia aina ya matini tunayoshughulikia, matini huweza kugawanywa katika makundi ya msingi matatu ambayo ni mkondo au muundo wa riwaya, tamthilia au ushairi. Aina ya matini itakuwa ni ya muundo wa ushairi endapo kuna uwepo wa beti, yaani habari imewekwa katika vifungu vya mistari kadhaa na haina muundo wa riwaya au tamthilia. Matini zinazoweza kushughulikiwa zaweza kuwa kama ni kifungu cha habari, yaani nathari, yaani masimulizi, yaweza kuwa mazungumzo kwa maana ya majadiliano, au kama ni ushairi utakuwa kwenye beti. Kumbuka, kama itatokea mwandishi ametumia muundo wa riwaya na ushairi kwa pamoja, tutaangalia pia mtindo upi umeutawala mwingine. Kwa mfano, msanii aliyetumia muundo wa riwaya anaweza kuingizia beti za shairi katika kazi yake hiyo kama mbinu tu ya kuipamba. Hivyo kazi hiyo itakuwa ni ya muundo wa riwaya. Hakuna muundo au aina ya matini iitwayo changamano. Kwa ufupi, eleza matini inahusu nini. Hiki ni kipengele kingine. Katika kipengele hiki huwa tunaangalia matini tuliyopewa imehusu jambo gani au imezungumzia kitu gani. Mfano, matini yaweza kuelezea magonjwa kama ukimwi, malaria, kifua kikuu, maisha ya kijana maskini, mapenzi kati ya msichana na mvulana, vita kati ya nchi moja na nyingine na kadhalika. Jambo la tatu ni muundo uliotumika katika matini. Muundo ni mpangilio, mtiririko au mfuatano wa matukio katika kazi ya fasihi, yaani mawazo, mwendelezo, kilele au upeo na mwisho ambao hugusa mambo yote katika tamthilia, kama ni sanaa ya maonesho na riwaya katika sura mbalimbali. Hivyo, kama matini ni ya muundo wa riwaya au tamthilia, muundo waweza kuwa wa moja kwa moja, muundo rejeshi au muundo wa kurukia. Kama ni ushairi, tunaangalia idadi ya mistari katika ubeti wa shairi na kupata miundo tofauti tofauti kama tamalitha, mstari mmoja, tathnia mistari miwili, tathilitha, taribia, takhmisa au sabilia. Kumbuka, endapo umekuta shairi lina mchanganyiko wa idadi ya mistari katika beti zake, yaani mfano ubeti wa kwanza una mistari mitatu, wa pili una mistari minne, wa tatu una mistari sita, wa nne una mistari miwili, hutajadili muundo katika shairi hilo. Muundo wa namna hiyo haujadiliwi katika usanifu wa maandishi. Kipengele cha nne tunaangalia mtindo. Tuki 1981 wanasema mtindo ni namna au jinsi ya kufanya kitu kwa kufuata utaratibu fulani, au ni namna au jinsi msanii anavyoiumba kazi yake na kuipa sura ambayo kifani na kimaudhui huainisha tofauti toka msanii mmoja hadi mwingine. Inaleta upekee wa mwandishi. Katika tamthilia na riwaya, msanii anaweza kutumia mitindo mbalimbali ili kuipamba kazi yake na kuipa mvuto wa upekee. Mitindo hiyo yaweza kuwa matumizi ya monolojia na dialojia, matumizi ya nafsi, matumizi ya igizo ndani ya igizo, matumizi ya taarifa ya habari katika redio, matumizi ya maandishi katika mabango, matumizi ya maneno yenye asili ya kigeni, matumizi ya picha na taswira, Matumizi ya nyimbo, barua, hadithi ndani ya hadithi au matumizi ya lugha kama matusi na kadhalika. Wapo baadhi ya wasanii wametumia lugha ya matusi. Kwa mfano, ukisoma riwaya ya Miradi Bubu ya Wazalendo na Janga Sugu la Wazao, utaona kuna matumizi ya matusi ndani mule yanayofanya kazi ya fasihi ipoteze hata ile ladha kidogo. Katika ushairi tunaangalia uzingatiaji na kutokuzingatia kanuni za utunzi wa mashairi, hasa urari wa vina na mizani na muundo kama tarbia. Hivyo kuna miundo ya aina mbili katika ushairi ambayo ni mtindo wa kisasa au kimapingiti au kimapinduzi na mtindo wa kimapokeo au kijadi. Kipengele cha tano ni wahusika na jinsi walivyotumika. Hapa utaangalia wahusika mbalimbali waliotumiwa katika kazi ya fasihi na nafasi ya kila kundi la wahusika waliotumika. Wahusika wote huwa na wasifu wa nje na wa ndani ambao humpambanua mhusika na kumtofautisha na mhusika mwingine. Wahusika hao wamegawanywa katika aina kadhaa. Aina hizo tunaweza kuziweka kama ifuatavyo. Kuna wahusika wakuu. Hawa ni wale wanaotokea mwanzo hadi mwisho wa kazi ya fasihi na aghalabu hubeba dhamira kuu. Wahusika wasaidizi ni wahusika ambao hujitokeza hapa na pale katika kazi ya fasihi ili kukamilisha maudhui ya kazi hiyo, na hawa husaidia kujenga dhamira fulani fulani katika kazi ya fasihi. Huwa ndio vipaza sauti vya kazi ya fasihi. Tuna wahusika wajenzi, ni wahusika ambao hutokea mara moja na kupotea katika kazi ya fasihi ili kukamilisha maudhui fulani. Kwa mfano, katika tamthilia ya Ngoso Penzi Kitovu cha Uzembe, Huzuni, mtoto wa kiume wa Mzee Mitomingi, anatokea mara moja na haonekani tena. Au katika riwaya ya Kusadikika, Auni kipofu. Auni ni mtoto aliyezaliwa katika familia duni, naye anaonekana mara moja tu anapokutana na kina Salihi na Sapa na kisha anapotea. Kipengele cha sita ni matumizi ya lugha. Hapa tunaangalia lugha iliyotumika, urahisi au ugumu wa lugha yenyewe, lakini pia tunaangalia vipengele mbalimbali vilivyotumika katika kuikamilisha lugha. Vipengele kama misemo, semi, nahau, tamathali za semi na kadhalika. Lugha ya picha pia inachunguzwa. Tuna kipengele cha mandhari. Hapa pia tunachunguza maeneo mbalimbali ambamo matukio yaliyoelezwa yametokea. Mwandishi anaweza kugawa mandhari katika makundi. Kwa mfano, mandhari halisi ambayo inarejelea maeneo halisi ambayo hata msomaji anaweza kuyafahamu na hata yanafikika. Pia kuna mandhari ya kubuni. Hii hutumiwa mara nyingi mtunzi anapokuwa hataki kuonesha wazi maudhui yake yanajitokeza wapi. Kusadikika, Kivuli Kinaishi na Kufikirika ni baadhi ya kazi za fasihi ambazo zimetumia mandhari ya kubuni. Lakini hata kusoma riwaya ya Miradi Bubu ya Wazalendo, hapana, riwaya ya wanaita riwaya ya Muhammad Said Abdullah, Mzimu wa Watu wa Kale, yenyewe pia imetumia mandhari ya kubuni. Kingine tunafanya tathmini ya ujumbe. Ni kwa vipi mwandishi amezitumia vyema stadi hizo kisanaa kuwasilisha ujumbe wake, na ni ujumbe upi ulioupata kutoka katika matini hiyo, na kiasi gani amefanikiwa au hakufanikiwa. Kwa hiyo kwa ujumla hivyo ni vipengele vinavyohusika tunapofanya usanifu wa maandishi. Karibu katika darasa la leo na Mwalimu Maeda.